Man of God, kilichonileta ni ndoa, ndoa ni tatizo. Mke hataki kujishusha.
Ndio kimekuleta hapa?
Ndio kilichonileta hapa, sio kingine. Kila kitu kiko sawa, ni ndoa. Na picha hii hapa.
Hebu ilete hapa hiyo picha niione kwanza. Yeye anasema ni moto tu. Kumbe sasa moto umelipuka. Dennis, ulio mwanamke mzuri kiasi hiki?
Ni mzuri sana ila ananisumbua sana, man of God. Nimeshaenda kwa mganga kumua mtu aliyetembea na huyu.
Umeshaenda kwa mganga?
Kumua mtu aliyetembea na huyu mke wangu Tanga Handeni. Mwaka 2013. Nimeshaenda mpaka Kenya kwa Prophet nani Pastor Ezekiel kuombewa kwa sababu ya kesi ya ndoa. Yaani ni tatizo kubwa sana. Hela napata, lakini napata hela nyingi lakini azifanyii yale malengo nayoyataka kwa sababu solution tatizo ni ndoa, mke anakuwa sio mtii. Ndio.
Ndio hilo tu. Kwa hiyo kaka Dennis, ili likiisha yaani jamani, hakuna jambo nimekutana nalo jepesi kwa mwaka huu kama hili. Hamnanielewa vizuri eh? Hakuna jambo nimekutana nalo jepesi kwa mwaka huu kama la ndoa hii. Kwa nasema umeenda kumuua huyo mwanaume Tanga.
Ndio nilifanya hilo zoezi Tanga, na unachokuwa unakiongea hapa, unachokibiri kuhusu wachawi wanavyofanya jinsi ya kumdhuru mtu, vile vile usigeuke nyuma, sijui yani yote yani
Wewe uliambiwaje baada ya kumaliza kumuua? Uliambiwaje?
Ile mganga, nimeenda kwa waganga ile tofauti. Mganga kwanza alikuwa Tanga, akasema huyu mtu anawezekana asife kwa sababu naye amejikinga. Lakini anaweza akaumwa sana, na nilichokutana nacho baada ya miezi 6, nilikutana naye yule jamaa anaumwa sana. Ya hilo la kwanza. Lakini baada ya miaka kama mwaka jana, nikaenda nikamtoa mtaalamu Mbinga kwa ajili ya kumuua tena yule jamaa, nikasikia kwamba yule jamaa bado yuko hai. Nikaenda makaburi fulani yako Mwanagati. Jamaa akafanya uchawi pale makaburini kama unavyosema vile, usigeuke nyuma na nini, vile vile process zote. Jamaa tu angoke.
Lakini bado imeshindikana.
Sijajua, mimi mke wangu bado ninaye, lakini sasa moto unawaka tu ndani, lakini mke wangu mimi bado ninaye, sijamwacha, yani kwamba sina uzoefu wa kumwacha mke eti kwa sababu ya mpumbavu wa nje.
Ila mpumbavu wa nje anakula vya mjanja wa ndani.
Ndio hicho ambacho nakisikitaki.
Mimi leo hili linafika mwisho.